Kwa majina naitwa Pili Birai, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Makada ya watu wenye ulemavu Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo nimekuja hapa pamoja na mkurugenzi kutoka taasisi ya WODIFO, ambayo taasisi hii inashughulika na masuala ya watu wenye ulemavu, especially wanawake na watoto wenye ulemavu. Lakini ni mwendelezo wa, naweza nikasema ni mwendelezo wa field hii ya WODIFO ambayo ni kazi wanazoendelea kuzifanya kwetu sisi wanawake wenye ulemavu. Kwa leo ni matunda mazuri ambayo tumekuja kupokea kama mnavyoona hapa watazamaji, kwamba dada yetu Evodia before alikuwa ni mwanamke mwenye ujauzito na WODIFO walikuja hapa hapa na wakamuona na wakaahidi vitu vya kumsaidia. Mojawapo alichomsaidia ni bima ya afya ambayo tayari ilishakabidhiwa kwake na imemsaidia hata katika alipoenda kwenye huduma za kujifungua. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mimi kama mwenyekiti napenda kuipongeza sana taasisi hii kwa kujali, lakini kuwa yenye uaminifu, kile ilichokiahidi imeweza kutekeleza. Na leo wamekuja hapa baada ya kujisikia mtoto mwanamke huyu kajifungua, hivyo wamekuja kuona ni kweli kajifungua, ambayo ni matunda yao. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, nina furaha kuona kile kilichoahidiwa na hii taasisi na kimeweza kutekeleza. Kwa kweli nafurahi sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenzetu kuweza kupata mtoto kajifungua vizuri. Tushukuru na hospitali ya Mnazi Mmoja kwa huduma ambayo ameweza kutoa nzuri kwa mwanamke huyu mwenye ulemavu, ameweza kujifungua salama na amerejea nyumbani kwake salama. Tuendelee kumwombea yeye aendelee kuwa na afya njema, lakini pia na mtoto wetu Mungu aweze kumkuza ili kesho akawe matunda yetu ya ukweli.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa kinara kwa kuwasaidia watu wenye ulemavu ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaiona ni serikali ya aina gani kwa jinsi ambavyo imekuwa ikifanya hivi?
Ni kweli ni serikali ya mfano, especially mama wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia amekuwa yeye ndiye kinara wa kuongoza jokovu hili la nchi hii ya Tanzania. Especially sisi watu wenye ulemavu ameweza kutujengea hospitali, lakini zikawekwa miundombinu rafiki kwa ajili ya wanawake wenye kujifungua. Hata alipoenda mwenzetu ameweza kupewa mazingira rafiki, na hii yote ni nguvu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini hata WODIFO hiki wanachokifanya ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pale anapojali mwanamke mwenye ulemavu na kupinga vifo kwa mwanamke mwenye ulemavu ya uzazi, na wao wameweza kufuata nyayo hizo hizo. Hivyo nampongeza na naendelea kumwombea Mheshimiwa Rais kuishi miaka mingi.
Neno gani kwa upande wa taasisi hii ya WODIFO?
Kwa upande wa taasisi hii kiukweli nipende kuambia kwamba jambo hili lisiishie hapa tu kwa Evodia. Ni kwamba wanawake wenye ulemavu wako wengi, lakini wenye changamoto kama hizi wako wengi. Hivyo waendelee moyo huu walioonyesha hapa, waendelee na sehemu nyingine, na hata pale nitakapowafikishia kilio cha mtu mwingine, basi wakipokee kama walivyopokea maombi ya Evodia. Mungu aendelee kuwabariki.
Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akishika sana mkono watu wenye ulemavu. Vipi, tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa kwenda kutiki. Wewe umejipangaje kwenye upande wa kwenda kutiki? Utampa kura?
Halasha, mwaka huu ni mwaka wetu sisi. Hasa nishasema mimi ni kada. Kwa hiyo sisi kwa upande wa watu wenye ulemavu tulishakubaliana na tuna mama sisi hatumdai, bali yeye ndiye anatudai. Na sisi kwa nchi yetu ya Tanzania, nchi yote nzima, kupitia watu wenye ulemavu tumeshakubaliana na tumeahidi mwaka huu tutatiki na kura 5,200,000 kutoka kwa watu wenye ulemavu zipo za ndio.
Neno la mwisho kwa jamii na kutizama sasa hivi katika hiki ambacho tunakifanya.
Neno la mwisho kwa sasa, hiki tunachokifanya hapa ni kwamba jamii iweze kuiga taasisi ya WODIFO, kitu ambacho imefanya hapa. Haikuweza kumbagua mtu mwenye ulemavu, imeweza kumshikilia na kumjali na kuendelea kujua hali yake anaendeleaje, na mpaka leo wamekuja hapa. Lakini pia WODIFO, nipende kuambia watazamaji, WODIFO wamesema mtoto huyu ni wao watamtunza na wao watamlea. Hivyo jamii ikijitokeza kama WODIFO, nchi hii tutaishi kwa amani na tutaishi kwa furaha, hasa pale wanapomuunga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mkono kama alivyomuunga WODIFO.